Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na bahati nzuri kwamba tumepata matokeo kile ambacho tulikuja kukitafuta tumekipata, lakini tumekipata kwa tabu kwenye dakika za mwishoni, lakini ndo Mungu alivyotujalia tupate muda huo. Pia nawapongeza sana wachezaji wangu, wamejituma kwa sababu tulitanguliwa, wakaongeza juhudi, wakaongeza bidii, tukarejesha na tukaongeza. Kwa hiyo lazima niwape shukrani na niwapongeze kweli.
Mwalimu, sabu tatu kwa ujumla zilifanya mkapata mabadiliko ya mchezo leo, labda kiufundi hili ulilipanga?
Unajua tuna plan A. Sasa tuliingiza plan A lakini tuliona kwamba tumefeli, kwa hiyo ilibidi tubadilishe tuweke plan B. Plan B Mungu kajali imetusaidia, lakini mwanzo tulipanga plan A na tumetrain vizuri, lakini hapo hapo tukatrain tena tukashindwa plan E, tutakwenda kwenye plan ya pili. Nafikiri plan ya pili tumepata matokeo.
Mwalimu, tumezoea kuiona Zimamoto ikicheza kwa kasi ambayo ya chini kidogo, lakini leo kuanzia dakika za mwanzo mpaka za mwisho ulikuwa na kasi ya ajabu, na ndo nahisi ndo sababu ambayo imeleta ushindi wa leo. Hili mliandaa vipi?
Tuliandaa kwa sababu ukiangalia matokeo sisi na Uhamiaji, hii ni toka niliposimama mimi ni mechi ya 4, mechi mbili katika mechi 4 washatufunga. Kwa hiyo mechi moja tumedraw, kwa hiyo hatujapata matokeo. Sasa lazima tuwashajiishe watu kwamba tukoje ili tukacheza na Uhamiaji. Kwa hiyo tuongeze nguvu, tuwe na determination kubwa tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo na wachezaji wamesikia, wameongeza juhudi na tumepata matokeo.
Mashabiki tunaomba tuharakishe kwenda nje ili taratibu za mchezo unaofuata zipate kuanza.
Mawasiliano ya viungo mwalimu yalikuwa mazuri sana, labda kuna lipi la
Black Stella dhidi ya Chipukizi, tunaomba tuharakishe kwenda nje.
Kwa sababu timu yetu ina mchanganyiko wa wachezaji, ina mchanganyiko wa wachezaji wapevu na wachezaji wadogo. Nafikiri mwanzo niliingiza wachezaji age yao kama average ni 28, lakini kaona kwamba panatakiwa mikimbio sasa. Nikatoa wale ambao wenye uwezo kidogo, uwezo wao ushaenda, nikaingiza vijana au ambao nahisi walitusaidia ku maintain katika eneo la katikati na tukapata matokeo.
Mwalimu, ugumu wa ligi kuu msimu huu ukoje?
Ligi ngumu, ligi ngumu kwa sababu timu zipo hapo, lakini timu zinashuka 4 nyingi na timu inataka ushindi moja, inataka ubingwa moja. Kwa hiyo kila mtu anapatia nafasi ya kupata ushindi au ajiepuke na kushuka daraja. Kwa hiyo kila mtu anashindana, lakini timu zipo hapo hapo kwa hapo.
Zimamoto iko katika mbio ya kuzuia daraja kutafuta ubingwa.
Bado mapema, hatuwezi kusema tunazuia tunatafuta ubingwa, kwa sababu sisi tunataka matokeo. Mwisho wa siku tutahesabu tulichokipata, tutaangalia tulipo.
Nashukuru sana.